Mungu anafanyaga kazi kubwa.
To be empty. God is at work.
Mungu anafanyaga miujiza.
God is doing miracles.
Mungu anafanyaga mambo ya neema.
God is doing things that are big.
Kwa hiyo haina haja kufa moyo.
Therefore, you don't die today.
Wakati ambapo unatembea ni kana kwamba hausikii sauti, ni kana kwamba ni Mungu hayuko, lakini ujue wakati huo Mungu anafanya kazi.
When you're walking, it is like you don't hear the voice. It's like God is no more. But not that time. God is at work.
Mungu anafanya kazi.
God is at work.
Mchana wa leo nataka kukutia moyo.
This afternoon I want to tell you and encourage you.
Yawezekana ulichoomba kwa mwaka mzima haujakiona na unajiuliza Mungu yuko wapi?
It's possible that whatever you prayed for a whole year, you have not seen it yet. And you are asking yourself, where is God?
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is closer with you.
Mungu anakutengeneza.
God is molding you.
Mungu anatengeneza mambo.
God is making people.
Wakati atakapokutoa kila mtu atakuheshimia.
When he will reveal you, everyone will respect you.
Wakati atakapokuinua kila mtu atasema Mungu ametenda.
When he shall lift you, everyone will say, God has made it.
Usivunjike moyo kwa sababu ulifunga, uliomba, ukadhani mwaka utaenda Ulaya, lakini hakuna chochote kinaendelea.
Don't heartbreak yourself because you fasted, you prayed, and you thought this year maybe you'll travel out, and nothing has happened.
Uko tu hapa tunakula sukuma pamoja.
Today we are just taking sukuma wiki together.
Mungu anatengeneza.
God is making something.
Yaonekana iko gizani na wengine wanakucheka na wanasema uko na mikosi, wanasema uko na balaa, lakini waambie katika giza Mungu anatembea.
It's possible you are in darkness and people are laughing at you and they are saying this one is alive, is cursed. But tell them, in darkness God is at work.
Katika giza Bwana anatengeneza.
In darkness God is at work.
Katika giza Bwana anafanya mambo makubwa na ya ajabu.
In darkness God is molding and doing great things.
Katika giza kuna kupangusa machozi.
In darkness God will wipe your tears.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika giza, katika giza kuna nguvu katika Bwana.
In darkness, in darkness, there is power in the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo tusifurahie tu maisha ya kuonekana pale,
And therefore, don't just be happy. The life of being seen in light.
kwa sababu ukiwa unaonekana ni lazima kwanza ukubali usionekane.
Because you are being seen, you have to accept first not to be seen.
Unafanya huduma hauonekanaki,
You are a minister, you are not seen.
unamtumikia Mungu hauonekanaki, unajikaza sana, hakuna mtu anakuonaka.
You are serving the Lord, you are not seen. You are so making, trying your best.
Na wakati mwingine unajiuliza, Mungu gani mwenye niko namfanyia kazi, mbona sionekana?
No one is seeing you. Sometimes you question yourself, which God is this that I'm serving? Why am I not being seen?
Kuna wengine wameanza tu kazi sasa hivi, lakini leo wameinuka.
There are people that began just a job the other day, and today have been lifted.
Kuna wengine walianza masomo, wao wamemaliza mara moja, lakini mimi nimekuwa kushindwa shindwa.
Some they have gone to school and they are done with it yet. But I've just been this person who is struggling.
Mbona niko hivi?
Why am I this way?
Mbona Mungu hajibu?
Why is God not answering?
Nampenda Mungu sana, lakini mimi sionekana.
I love the Lord so much, but I'm not seen yet.
Tulia, wakati wa Mungu ni mzuri.
Stay.